Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hathana ala al-amri bil ma'ruf wa nahana wan nahyi 'anil munkar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min bayni khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ala hini fataratin min ar-rusul wa inqita'in min al-wahyi wa intimasin min al-ma'alim فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Ikhwati fillah, ndugu zangu wapendwa Waislamu, awali ya yote nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na ukarimu, aliyetujalia kuwa Waislamu na akatupa taufiki ya kumkumbuka yeye pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika taa na ibada na atuepushe na kila aina ya maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tena awaponye wagonjwa ndugu zetu na kuwaghufiria madhambi maiti zetu. Rehma na amani zimfikie mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maudhui ya leo, wujub bil amri bil ma'ruf wan nahi anil munkar, wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar wajibun wujuban kifaiya, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni wajibu wa kutoshelezeana. Idha qama minhu al-ba'du saqata al-wujub saqata al-ithmu 'an al-baqin, baadhi yetu wakisimama kulifanya hilo, madhambi yatakuwa yameanguka kwa wengine ambao hawakusimama kulifanya hilo. Wa idha taraka al-jami'u bil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar athimu jami'a, na kama kundi lote litaacha kuamrisha mema pia kukataza mabaya, basi wote watakuwa katika madhambi makubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe katika kujitenga na kazi hii kubwa, kazi ya mitume ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndugu zangu, umma huu umeitwa umma bora. Ubora wake haukupatikana kwa sababu maumbile yetu ni mazuri, sura zetu zapendeza, tunavutia, ni majitu makubwa. La, sisi ni wadogo sana, ni dhaifu sana. Kuna viumbe Allah kawaumba mpaka anasema ndani ya kitabu chake kitukufu, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, viumbe ambao Allah hatoumba mfano wake katika miji, lakini hawakuitwa kwamba wao ni bora. Umma huu ukaitwa umma bora. Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Aya nambari 110 Suratu Ali Imran. Allah anasema mmekuwa nyie umma bora, kuntum khaira umma, mmekuwa nyie ni umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa watu wengi, ukachaguliwa kwamba huu ndio utakuwa umma bora kwa sifa mbili kuu. Aya nyingine ni sifa tatu, na kuna aya zinakwenda mpaka sifa nne. Lakini kazi kubwa kabisa katika sifa zote nne iliyoanzishwa, taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na kukatazana mabaya. Jambo hili mayazat hadhihi al-umma an sa'iri al-umam, umma huu umepambanuka kuliko nyuma nyingine zote ambazo zilikwisha kupita. Wao jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya hawakuwa nalo kwa kiwango ambacho ummati Muhammadi umekuwa na kiwango hicho, tukastahiki kuitwa khairu umma, umma bora. Kuacha kazi hii ni kujivua na sifa hii tukufu, sifa ambayo msifuji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujasifiwa na mtu mwingine, aliyesifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ifahamike kazi hii ndiyo kazi ya mitume, bali mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama amepewa kazi hii aifanye kwa ustadi wa hali ya juu, na ndiyo kazi itakayompa faida na kumpa mapenzi na kutengeneza jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume kama yeye, khudh al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Samehe. Imetumika hapa majazi ya kwamba achukue msamaha. Khudh al-afwa, chukua msamaha. Ni kwa sababu msamaha ni kitu kitukufu, kitu kikubwa, kina mizani kubwa. Akaambiwa akishike, akichukue. Khudh al-afwa, chukua msamaha. Ni kama uliona jambo la thamani liko mbele ya nduguyo ama mwanao au mkeo, unaambia chukua mke wangu, hilo lina faida na wewe. Ndipo mtume alipoambiwa khudh al-afwa, chukua msamaha. Wa'mur bil urfi, na uamrishe mema. Jambo lolote jema liamrishe. Wa'arid anil jahilin, na wapinge majahil. Katika jambo la kuamrisha mema na jambo la kusamehe, kuna majahili ambao ni wapiganiaji wa magomvi, wapiganiaji wa mizozo, wapiganiaji wa fitna. Hawa hawatapenda kwamba fulani alikuwa akigombana na fulani wamesameheana, hawapendi. Wao furaha yao ni kuona magomvi yanashamiri na kuendelea. Sasa anaambiwa khudh al-afwa, chukua msamaha. Wa'mur bil urfi, alafu amrisha jema mara zote. Wa'arid 'anil jahilin, na wapinge wajinga, watasema tu maneno, hawatoridhika na haya mnayoyafanya. Yako mambo yatawaingia kuona kwamba kuanguka kwa kutokuwepo magomvi katika jamii wanayoishi wale mabwana wakubwa ni kupoteza maslahi zao, madili yao, kwa sababu wako watu wanaishi kwa mpango huu. Wanapowagombanisha watu wawili, basi huchuma huku na wakachuma kule. Haya anaambiwa Mtume Muhammad, wa a'rid anil jahilin. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqama bimujib hadhi at-tawjihat ar-rabbaniyya, Akasimama katika maelekezo haya, akawa Mtume ni amiran bil ma'rufi wan nahi anil munkar, akiamrisha sana mambo yaliyokuwa mazuri, mpaka ikafika mahala Mtume anasema kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka, fanya jema lolote. Mtume hakudharau wema, mpaka mahala akasema Mtume la tahqaranna min alma'rufi shay'a, usije ukadharau jema kwa chochote. Walau antalqa akhaka biwajhin taliqi, hata lau kwamba utamwangalia nduguyo kwa uso uliokunjuka, basi hilo nalo ni jema na utalipwa. Akaamrisha sana Mtume watu wafanye mema. Ilikuwa ndiyo kaulu rasmi lirasuli sallallahu alaihi wasallam, kauli mbiu ya Mtume. Ndugu zangu, katika jambo ambalo Waislamu lazima wajifahari nalo pale wanapokuwa wamemakinika ardhini, hatuna vita, hatuna njaa, tunalala tunaamka salama. Tukishakuwa tumemakinishwa ardhini, basi hatuna wajibu mwingine zaidi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya nambari 41, alladhina immakannahum fil ardi aqamu sala wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Wale ambao tukiwatuliza ardhini wamekaa salama, hakuna ghasia, hakuna magomvi, hakuna vita, kazi yao kubwa ni kusimamisha swala na kutoa zaka na kuamrisha mema, pia kukatazana mabaya. Na Mwenyezi Mungu kwake ndiyo mwisho wa mambo yote. Ndiyo shughuli ya mu'min aliyekuwa anakula, anashiba, analala, panakucha, kazi yake ni kuamrisha mema. Ni jambo baya mu'min anakula, anashiba, riziki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wake wala uhodari wake, alafu munkarat, mambo ya hovyo yanafanyika mbele yake, sakitun, amenyamaza, la yatakallamu shay'an bal yartadhi biha, bali anayaridhia, hasemi lolote. Ni jambo la hatari, ni jambo baya. Muislamu anayejitambua, idha raa munkaran biyadihi alayhi an yughayyira bi ayi wasila, akiona kuna munkar unafanyika mbele yake auondoe au badilishe, lije jambo lilokuwa zuri kwa njia yoyote ambayo anaweza. Hapa tukawekewa maratibu izalatil munkarat, zile daraja za kuondoa mambo machukizi haya zikawekwa. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Thalathatu maratib, thalath maratib, imewekwa martaba tatu. Anasema Mtume, yeyote miongoni mwenu atakayeona munkar, jambo la hovyo, jambo la maasiya mbele yake linatendwa, basi aliondoe kwa kutumia mkono wake. Martabatul ula, atumie mkono wake. Wa hadhihi almartaba la tataatta illa bidhawi sulta, martaba hii haitendeki ila kwa wale wenye utawala. Kiongozi wa nchi akiona kuna munkara unafanyika, uwezo wa kuondoa anao, kwa sababu ana sulta, ana utawala. Lakini baba mwenye nyumba, hauwezi ukafanyika munkar ndani ya nyumba yako ukawa unazugazuga, unashangaa, haueleweki. Uondoe tena kwa mkono wako. Mke wa kwako, watoto umewazaa wewe ni wa kwako, aliyekuja pale anakula akashiba ni wa kwako. Ondoa munkari ule kwa mkono wako. Usije ukasingizia kwamba nashindwa kuondoa munkari huu kwa sababu hali yenyewe ya kidunia ndivyo ilivyo inavyokwenda.
La, wewe unapoacha na yule anapoacha na yule vile vile, ndio tunaitengeneza hii hali. Kila mmoja na nafasi mahala alipo. Haya leo tunayazungumza mambo ya hovyo ya ndoa za jinsia moja, mfano liko ndani ya nyumba yako, unasubiri nini wewe? Unasubiri sulta wakati wewe una utawala pale, unamlisha mtu huyo, anaishi kwako, anakula kwako, analala kwako, alafu anatoka anakwenda kufanya mambo ya kishoga, mambo ya kiusagaji, alafu wewe waridhia baada ya kumwambia hapa kwangu hakuna kukanyaga. Una mamlaka hiyo, ukamuondoa pale, ni mamlaka yako. Haufikii kufika mahala ukamuua ukampiga risasi, la, lakini unayo mamlaka ya kuanzia ukamtoa mahala pako. Faliyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi, na kama atakuwa basi hilo la mshinda, basi alisemee ovu lile, tena alisemee kwa kulikaripia. Lakini leo twaona hata haya mambo mabaya kabisa katika dhambi mbaya ambayo leo twaweza kusema ni dhambi pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitolea adhaba hapa duniani, tena adhaba mbaya kweli kweli. Allah akaumaliza ule mji na watu wake, kasoro familia ya mtume ila mkewe, wote waliangamizwa kwa dhambi hii, kaumu nzima, dhambi ya liwatwi. Hawa waliofanya tendo hili, Qur'ani zikasajili, Biblia zikaongea, Taurati zikazungumza, na walimwengu wakashuhudia. Haya ndiyo mtu anayo anayafuga ndani ya nyumba yake. Sasa wewe unataka kitu gani chengine ambacho kitakuonyesha Allah yupo na tendo lilofanyika ni baya na amelikaripia na akalitolea adhaba duniani? Hatujaona adhaba ya mlevi, tunaona hadi. Maana adhaba na hadi vitu tofauti. Umehukumiwa upopotwe mawe, upigwe mijaladi, hiyo inaitwa hadi min hududillah, wa tilka hududullah fala ta'taduha. Lakini adhaba ni kama hizo za kaumu Luti. Leo unakaa na mtu wa sampuli hiyo ndani ya nyumba yako, mnakaa naye ndani ya mji wenu nyie. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kumalizia hadithi hii, la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanahawunna 'anil munkar au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu fatad'unahu wala yastajibu lakum. Wallahi, mtaamrishana mema nyie na mtakatazana maovu, na kama hilo halifanyiki yashukiwa na inakaribia Mwenyezi Mungu akuleteeni adhabu itokayo kwake, mtakaa kutwa mwaomba dua nyie, Allah hawaitikii katu, kwa sababu ni watu wabaya, hamuamrishi mema. Leo hii nafasi ya kusema, kuna watu hata kusema hawasemi, na hata wanapowaona wanaosema wanawaona kama ni kero. Huyu shekhe naye haachi, kila siku ana hili jambo tu, yalla mkera. Ujue sio yeye, ni shetani anamnyemelea. Ndugu zangu Bani Israili, nitakuleteeni mkasa huu katika hutuba ya pili. Lakini yule ambaye anasema kwa nafasi yake na hali yake, ndiyo nguvu yake hiyo, uliseme kwa sana, na ni njia miongoni mwa njia za kulikataza ovu, kusema, kulisema sana. Lazima watu wapaze sauti kuyasema haya maovu na wapate support kunako waumini wao juu ya haya maovu yanayoendelea. Jambo la mwisho katika martaba ya tatu, yule ambaye hawezi, basi huyo mtu alichukie, liwe moyoni mwake, fabiqalbihi, liwe moyoni mwake. Wadhalika adhafu liman, na hilo Ndio udhaifu wa juu kabisa, kwamba jambo lafanyika wewe wachukia, ni udhaifu wa juu kabisa. Lakini wako watu hata kuchukia pia hawachukii, pamoja na kwamba nafasi hiyo ni katika udhaifu wa imani, lakini bado wako watu hata kule kuchukia pia hawachukii. Mwenyezi Mungu atupe nusra katika hili. Kuna watu lazungumzwa jambo kama hili, tukio baya, haonyeshi hata kama hili jambo linalozungumzwa ni jambo hatari, laweza likamfika yeye mwenyewe au familia yake au ndani ya ndugu zake, analichukulia kawaida. Hii ni martaba, ziko tatu. Lakini pia kuna alwala katika jambo la kuamrisha mema, halifanyiki ila kwa wapenzi wanaopendana. Surati Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakat wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Waumini wa kiume na waumini wa kike, wao kwa wao ndio marafiki. Urafiki wao umejengwa katika nini? Yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna anil munkar, na wanakatazana mabaya. Hakuna urafiki bwana kama ndugu anafanya ovu anakuangalia, hakuelekezi, hakuonyi, hakuongozi. Wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Lakini si hilo, wanasimamisha swala, wanatoa zaka na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawarahamu hao. Rahma ya Allah ni kwa wale wapendanao. Watu gani? Wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wapendwa ndugu Waislamu, kazi hii ndiyo kazi ambayo sisi yapasa kuifanya kuliko kazi nyingine yoyote. Na ukampata mtu anakuongoza katika jambo la kheri, akiwa anakuamrisha kheri, muombe dua. Na hata yule anayekukataza mabaya kwamba bwana hili usifanye. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu Allah yaqul rahimallahu mraa dhakara uyubi, Allah mrahamu mtu aliyetaja madhaifu yangu, yale mapungufu yangu akayataja, Allah mrahamu mtu huyo. Lakini mtu anaona raha, yule shekhe, yule shekhe poa sana bwana, yule bwana. Kwa sababu gani? Shekhe yule hasemi lolote, kila jambo hewa Allah bwana, hewa Allah bwana. Hakuna, lazima afanye wajibu. Huu ndio wajibu rusul, ndio wajibu wa mitume, na ndio mitume wote alayhi salatu wasalam walifikisha jumbe hizi za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ndimi zao. Walisimama wakasema, wakaongoza watu, pamoja na kwamba katika kuongoza kuna uslubi zake, kuna hikma zake. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, lingania katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mauidha yaliyokuwa mazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Illah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika maudhui ile ile ya umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na ikafika mahala umma huu ukaitwa umma bora, ifahamike kuiacha kazi hii ni laana, kama ambavyo Bani Israil walichezea nafasi yao, wakachezea wajibu wao wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Iliyowastahiki ilikuwa ni laana, na hili halikuishia kwa wale, litaendelea kwa kila wale ambao wanafumbia macho mambo ya munkarati, wakaona kwamba yasifanyike tu, wakijiliwaza na aya ambayo tafsir khati kwa baadhi ya watu. Sau fi fahmi hadhihi alaya, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, kwamba enyi mlioamini zijuileni nafsi zenu, lazimisheni nafsi zenu kufanya taa, hatakudhuruni yule ambaye kapotea hali ya kuwa nyewe imeongoka. La, aya hii mafuhumu yake ni nyingine ambayo la yasauna almaqam bisharhihi wa tawdihi, nafasi hainiruhusu kuiweka wazi zaidi, lakini nafasi ya mu'min ni yule ambaye ataamrisha jema na kukataza ovu. Bani Israil, Allah amesajili katika Suratul Maida aya nambari 77 na 78. Allah anasema wamelaaniwa wale waliokufuru katika kizazi cha Bani Israil, wana wa Israil, katika ulimi wa Daud. Ukisoma Zaburi ya Daud utakuta laana hiyo. Wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam. Ukisoma Injili utakuta habari za watu waliolaaniwa kwa kutokukatazana maovu, kufagiliana kwenye maovu, kusapotiana kwenye maovu, ili wastahiki laana hilo, kwa sababu wao waliasi wakawa wanachupa mipaka, wakanu yatadun. Ilikuwaje mpaka yakakuta hayo? Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya. Mwenzake anafanya jambo, kama leo hapa mtu anafanywa liwatwi, watu wanatoka wana furaha, yule bwana chakula chakula bwana, kwenye kahawa, kwenye nini. Baada ya wao kukaa na kuona namna gani ya kuondoa munkar, almunkar yudi kama yudi sahiha alajrabu, ovu lolote linaambukiza, kama mgonjwa wa upele anachomwambukiza mtu ambaye hana upele. Ovu ni baya, wewe umesalimika, usijifahari, una kizazi kipana wewe, watafikwa na jambo kama hili. Walikuwa hawakatazani kunako maovu waliyofanya. Anasema awwalu ma dakhala an-naqsu ala bani Israil kana ar-rajul yulqi ar-rajula. Ilikuwa wako vizuri sana Bani Israil, wako vizuri sana, lakini mapungufu yalianza hapa. Alikuwa mtu anakutana na mtu mwenziwe, akishamuona jamaa yake anamwambia ittaqillah, anamuhusia mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu, wala tasnaa hadha, hili unalofanya usilifanye, hili baya. Ndio ilikuwa kazi yao. Thumma yalqahu min alghadi, ikawa sasa inakuja siku ya kesho na mtu yule yule anamuona anafanya jambo lile lile baya. Fala yamnauhu an yakuna akiluhu wa sharibuhu wa qaiduhu, ikawa hamzuii yule mtu wala yale matendo yake hayamuogopeshi kumfanya kuwa ndio mlaji wake. Wanakula sahani moja, wanakunywa pamoja na wanaketi pamoja. Kwa maana kisha sahau, anaona jana silimwambia, basi imekwisha hayo. Wanaendelea kuachiana, maovu yakiendelea, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanatwanga tu maisha, hawana wasiwasi. Hii ndio ilikuwa hali yao mpaka Mwenyezi Mungu akawapiga laana wao kwa wao, Unajua, mkishakuwa mnaachiana achiana maovu, basi wote mnaenea katika maovu yale. Na hili ndilo ambalo tuna hofu Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akakipatiliza kizazi hichi, tukawa tuna kizazi mal'un. Mwenyezi Mungu atunusuru na laana hii. Hii ni laana mbaya sana, kwa sababu imesajiliwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuzungumza haki hakuna mafuta, kwamba utapendwa, utapigwa makofi, utashangiliwa, hakuna. Tuna mifano mingi ndani ya Qur'an. Watosha mfano wa Luqmanul Hakim pale alipomwambia mwanawe, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wa naha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Mwanangu, simamisha swala, alafu amrisha mema, kataza maovu, uvumilie kwa yatakayokukuta. Hakuna atakayeamrisha jema akakuta kuna waridi, kuna pafyumu, kuna sherehe, hayupo. Uvumilie kwa yatakayokufika. Inna dhalika min azmi al-umur. Katika kufanya hilo kuna hitaji azma, ni mambo yanayohitajia azma, sio lele mama. Ukijitoa jitoe, ukitaka kila mmoja kushangilie hautolipata hilo. Haya maneno anaambiwa mtoto na baba yake Luqman, anampa wasia ambao na sisi tuwape wana wetu, kwamba mnakuwa nyie, msiache kusema haki, ovu liko mbele yako, mwambie nduguyo, umuongoze. Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqqi afdalul jihad, kalimatul haqqi ala sultanin jair au inda sultani jair, au kama qala alayhi salatu wasalam. Jihadi iliyokuwa bora sio kushika bunduki ukaingia katika safu za mbele za wapiganao Waislamu. La, jihadi bora ni kunena ukatoa tamko la haki. Unampa nani basi? Mtawala dhalimu, kwamba bwana, pamoja na utawala wako hapo unakosea. Hiyo ndio jihadi bora. Sasa hii imekwenda katika level ya juu, lakini level ya kawaida ni kwamba hata viongozi hawa unaona kabisa na kwenda hovyo, hafanyi vizuri katika ngazi mbalimbali, ziwe za kidini au za kisiasa au za kitawala, unamwambia, unamuita kwa lugha njema, unamwambia jambo hili ni baya, ni ovu, ndani yake litauletea mji wetu laana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kheri, atujalie miongoni mwa wenye kuwa. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin, faqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi fi Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min faydhika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرجنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة